This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nilianza kuongea the secret of the secret place, siri ya mahali pasiri, kutoka katika kitabu cha Zaburi 91, Zaburi 91 ambayo inasema kwamba whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Kiswahili inasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake mwenye enzi. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali ambapo panaitwa mahali pasiri. Panaitwa mahali pasiri kwa sababu si kila mtu ambaye anaweza access, ama kila mtu anaweza access, lakini kuna condition fulani ambazo lazima utimize. Wale ambao wamejuana na Yesu Kristo wameingizwa katika mahali hapo pasiri kwa neema ya Mungu. Na hapo mahali pasiri Mungu hufanya kazi yake na njia ambayo ni ya siri zake. Mungu hufanya kazi yake mahali hapo kwa kupitia hekima ambayo kwa wanadamu ni upumbavu. Hekima ya Mungu kwa wanadamu ni upumbavu, lakini kwetu sisi tulio ndani ya Yesu ni nguvu za Mungu ziletayo ukombozi. Nataka kurudia tena sababu ni muhimu sana. Mahali hapo panaitwa mahali pasiri ni mahali ambapo mambo yote hutendeka katika influence ya hekima ya Mungu. Na hekima ya Mungu ni upumbavu kwa wale wanapotea, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu iletayo ukombozi. Kuna mambo ya kiungu ama vile Mungu hufanya kazi yake kwa watu wengine wa dunia ni upumbavu, lakini kwetu sisi huo upumbavu ndio unatuokoa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi 25 mstari wa 14, siri za Bwana zinao wale wamchao Bwana, wale ambao wanamcha Mungu, wanamuogopa Mungu, wale ambao wamepeana maisha yao kwa huyo Mungu, hawa ndio ambao wanaweza kuelewa siri za Bwana. Kwa hivyo nataka kuendelea kwa kusema hivi, wandugu na wadada, kuna mahali ambapo panaitwa mahali pasiri, na mahali hapo ni wale tu wamejipeana kwa Mungu huweza kupokea nguvu za Mungu ambazo hufanya kazi katika siri ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka kuleta mambo mawili ama matatu ambayo yanahusu hiyo siri ya Mungu ambayo hufanya kazi katika mahali pasiri. Hapo ambapo tunaita mahali pasiri, kwa njia nyingine tunamaitaga pahali pa uwepo wa Bwana, mahali Mungu anapatikana, katika presence ya Mungu, mahali Mungu wetu anapatikana, mahali uwepo wake unapatikana. Bwana asifiwe sana. Na Zaburi 31 mstari wa 20 inasema, thou shalt hide them in the secret of thy presence. Zaburi 31 mstari wa 20 inasema kwamba Mungu utawasitiri kutoka kwa fitina za watu katika uficho wa uwepo wako. Mungu anatuficha Kutokana na mabaya ya ulimwengu na kutokana na fitina za watu na kutokana na uharibifu wa watu katika uwepo wake. Haleluya. Mungu huwa anaficha watu wake. Thou shalt keep them sacredly in a pavilion from the strifes of tongues. Hapo tunafichwa kutokana na uchawi unaotokana na ulimi wa mapepo na wa shetani. Unaona ya kwamba ndugu na dada, maneno watu huongea huwa na nguvu aidha ya kubariki ama kulaani. Maneno watu huongea huwa na nguvu ya kubariki ama kulaani. Wanaweza ongea ukisikia, lakini pia wanaweza ongea kama hausikii. Maongeo mengine yanaongewa katika mawazo, hayanenwi tu na ulimi huu, lakini yananenwa katika ulimi wa kiroho. Kufikiria mabaya, kuwaza mabaya, kukusudia mabaya. Shetani ndiye mwanzilishi wa mabaya ambayo huwa huleta madhara kwa wanadamu, na yeye hutumia watu, anawapanda mbegu mbaya ya uongo juu ya watu wale wengine, ili wanaanza kufikiria kinyume na wewe, wanaanza kufikiria kinyume na wewe, wanaanza kuwaza kinyume na wewe. Wanapowaza kinyume na wewe na wanapofikiria kinyume na wewe, nguvu za shetani zinapitia hawa watu kuja kwako kukudhuru. Mnajua ndugu na wadada, sisi ni watu wa kiroho na maisha ya dunia hii ni maisha ya kiroho. Na tunapozungumza maisha ya kiroho, tunazungumza ya kwamba shetani mwenyewe ni kiumbe cha kiroho, na yeye hufanya kazi yake katika level hiyo ya kiroho. Lakini nashukuru Mungu sababu mimi na wewe kwa neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo, na sisi tumefanyika viumbe vya kiroho. Kwa hivyo at this point ndiposa sasa unaona ya kwamba tunakuwa affected na mawazo mabaya katika ulimwengu wa kiroho na makusudio mabaya katika ulimwengu wa kiroho. Sababu sisi hata kama unaona tukiishi katika mwili, hatuishi tu katika mwili, pia tunaishi katika ulimwengu wa kiroho. Tunaonekana mbele za Mungu kama viumbe vya kiroho, hatuonekani kama viumbe vya mwili. Sababu Yesu, tulipomwamini Yesu Kristo, tukafanyika watoto wa Mungu, sio waliozaliwa na mwili. Katika Yohana 3 tunasema sio waliozaliwa na mwili, bali waliozaliwa na roho ya Mungu. Sasa wewe ulipookoka ulitoka katika level ya kuzaliwa na mama yako na baba yako. Sasa unahusiana na Mungu katika level ya kiroho, sababu Yesu Kristo aliweza kutuondolea laana iliyokuwa inatugawa, ambayo ilikuwa inatuseparate na hiyo neema ya kuwa tunaongea na Mungu. Mungu alipoumba Adam na Eve alikuwa anawatembelea, wanaongea kama vile tunaongea na wewe. Lakini dhambi zilipokuja, Biblia katika kitabu cha Isaya inasema ikaleta kitambaa ama kiambaza, kizuizi, ikatuondoa katika hiyo neema. Lakini Yesu alipokuja, Biblia inasema msalabani akasema yamekwisha. Haleluya. Kitambaa cha hekalu kikakatika, tukapewa ruhusa ya kuaccess, ya kupenya na kuingia. Haleluya. Katika ulimwengu wa kiroho tukapewa ruhusa ya kurelate na Mungu wa mbinguni kama watoto. Haleluya. Tukapewa ruhusa ya kurelate na Mungu kama watoto wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Sasa ndiposa sasa nimeeleza hayo ili uelewe vita tunavyopigana navyo si vya mwili. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 6, si za mwili, lakini tunapigana na mapepo wakuu wa ulimwengu, majemadari katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo yale mambo unaona yanakuzunguka, yale mambo unaona yanakuzunguka na zile vitu unapigana navyo si vya mwili, ni vya kiroho.
Bwana asifiwe sana. Na sasa hapa upande ule mwingine nataka ujue unaishi katika mwili huu wenye udhaifu. Unaishi katika mwili huu wenye udhaifu. Na majaribu ya shetani yanakuja katika mwili huu wenye udhaifu. Yanakuwa manifested katika mwili huu wenye udhaifu. Haleluya. Sasa ndipo kwa sababu wewe ni mwanadamu mdhaifu katika mwili, mambo haya yanapoletwa na upingamizi wa shetani yanakufinyilia, yanakuumiza. Ni kwa neema ya Mungu tunaweza kukabiliana na mambo hayo, sababu Mungu ametupa uwezo wa kuweza kukabiliana na vita hivyo vya kiroho tukiwa ndani ya mwili. Haleluya. Lakini Mungu mwenyewe hatuachilii, Mungu mwenyewe hatuachilii, lakini anatuficha katika mahali pake pasiri. Thou shalt hide them in the secret of thy presence from the pride of man. Thou shalt keep them secretly in a pavilion from the strife of the tongues. Hiyo ni katika Zaburi 31 mstari wa 20. Praise the name of the Lord. Sasa unaona hapa kuna kazi ya Mungu ya kutusitiri, ya kutulinda kutoka katika fitina za watu ambao wanaongozwa na mapepo, kutokana katika fitina za watu ambao wamepewa kandarasi na shetani. Mungu anatuzunguka katika ulimwengu wa kiroho, anatuchukua, anatuficha mahali pasiri, mahali pale hata shetani mwenyewe hana access. Yaani shetani mwenyewe hawezi kufika. Kuna mahali ambapo shetani hawezi kufika. Ndio hapo inasema utawaficha katika hema na ushindani wa ndimi. Kuna mahali panaitwa the sacred place. Kuna hema ya kiroho ambayo tumefichwa. Bwana asifiwe sana. Mahali hapo, point ya pili ni ya kwamba mahali hapo ambapo tunafichwa ni mahali ambapo Roho Mtakatifu hupata nafasi ya kuchunguza mioyo yetu, fikira zetu na nia zetu, na kuchunguza makusudi yetu, ili wakati tunaposafiri katika dunia hii na tunapopigana vita vya kiroho, huyu mwovu shetani anapokuja kutustaki, ukweli wa maisha yetu already unajulikana na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Jude tunaona Jude 1 na mstari wa 9 inasema ya kwamba lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Hii ni episode ya wakati Musa alikufa na Mungu alikuwa ametuma malaika achukue mwili wake. Sababu najua Musa na Elijah na Enoch ndio watu wale walienda mbinguni kwa mwili. Na wakati malaika alipokuja, ni kama Biblia inatuonyesha shetani alikuwa pale na kitabu kimeandikwa makosa ya Musa. Akasema Musa alikasirika akavunja torati. Musa aliua mtu. Na ilikuwa ni ukweli, Musa aliua mtu kule Misri. Si tunajua hivyo? Shetani kumbe alikuwa anatembea miaka yote na kitabu ameandika. Shetani anakuwa na kitabu ya mambo yako yote ile mbaya. Pahali ilifutwa ni juu mbinguni kwa Mungu. Lakini shetani bado anakuhesabia, bado anakustaki. Anaitwa mstaki wa wandugu.
Vile ulifanya, vile ulifanya, hata siku ile ulikuwa kijana mdogo, vile nini. Shetani huwa na hayo maandiko. Sasa naona alikuwa anatembea na maandiko, na lakini upande ule mwingine Mungu alikuwa ameshughulikia Musa kwa neema. Sababu walipokutana katika jangwani katika Exodus 3, Mungu inaonekana alikuwa kwa neema amefunika makosa ya Musa, kama vile na sisi makosa yetu yalifunikwa kwa damu ya Yesu Kristo tulipookoka. Mbinguni hawakumbuki, lakini kwa shetani bado anaitwa mstaki wa wandugu. Ndio Biblia inasema katika Ufunuo, yeye anatafutaga ile kitu atakustakia, hata ile ya zamani. Lakini upande ule mwingine Musa alikuwa ameshapata neema kwa Mungu. Neema ni unmerited favor, kibali cha Mungu. Akakubaliwa mpaka Mungu akakubali kumtuma aende akakomboe wana wa Israeli. Mungu alikuwa anaita Musa mlimani. Naamini ya kwamba grace ya Mungu ilikuwa imeshatakasa Musa. Mpaka Mungu anasema hii dunia hakuna mtu mzuri kama nani? Kama Musa. Lakini angalia, siku ile alikufa, shetani alitokea na kitabu. Anasema malaika, hauwezi enda na mwili wa Musa sababu Musa ni mkosaji. Sasa kuna kitu kizuri sana. Malaika hakudhubutu kushtaki shetani ama kushindana na shetani ama kulaumu shetani. Hakukubali kuwa na context na shetani. Mbali alisema hivi, may my God condemn you. May my God, Mungu wangu akukemee. Kwa nini alisema Mungu wangu akukemee? Sababu haki ya Mungu, haki ya Musa ilikuwa na Mungu. Haki ya Musa kuingia mbinguni na haki ya Musa kuwa na privilege ya kwenda mbinguni na mwili ilikuwa imetokana na Mungu, haikuwa imetokana na wanadamu. Na hapo ndipo, wandugu na wadada, wokovu wetu uliko. Tulipookoka tukasafishwa, tukakubalika. Haleluya. Mungu akasahau, kama vile mbingu na dunia iko mbali, akasahau. Mungu akasahau na makosa yetu. Lakini shetani urandaranda kila mahali na mashtaka yake. Sasa haki yetu ya kuwa watakatifu wa Mungu haitokani na kule nilizaliwa, haitokani na kule ulizaliwa. Mungu hakuhesabii na udhaifu ama na makosa uliyoyatenda ama udhaifu wako wa sasa. Mungu anakuhesabia na haki yake anapokumbuka mwanaye Yesu Kristo, vile alivyomtoa msalabani, vile alivyokufa msalabani. Ulipomkubali ukapata haki ya Mungu ya kuwa mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Hapo mahali pasiri, hapo ndipo wandugu na wadada, ninasema ya kwamba tunapokea neema hii ya Mungu. Tunaweza kuwa sisi ni wadhaifu, lakini hata udhaifu wetu pia Mungu ameushughulikia. Unapopitia mambo mazito, mambo magumu, maybe haukumeet divine standard kwa sababu ya udhaifu wa kiwanadamu ama mambo mengine, Mungu mwenyewe ndio ana kipimo cha kutupimia. Romans 8 and verse 26 inasema, and in like manner the Spirit also help our infirmity, for we know not how to pray as we ought, but the Spirit himself maketh intercession for us with groaning which cannot be uttered. And he that searches the heart knoweth what is the mind of the Spirit, because he maketh intercession for the saints according to the will of God. Mambo mawili ama matatu hapa, wandugu na wadada. Hapo mahali pasiri, hapo ndipo Roho Mtakatifu uchunguza misimamo ya mioyo yetu. Hapo ndipo Roho Mtakatifu huweza kutuangalia na kutupima na kuchunguza. Na sababu yeye anajua nia ya Roho wa Mungu na anajua nia ya Roho wako, na kwa sababu yeye anajua Udhaifu wako na anajua makusudi ya shetani. Huyo Roho wa Mungu yeye ndio hutusaidia ili tunapoenda mbele za Bwana kuomba tusikutane na mashtaka ya shetani, sababu yeye Roho wa Mungu anajua shida hii umepitia ilitoka wapi, anajua manipulation ya shetani. Yeye tu ndio anasimama na haki ya Mungu mbele ya shetani na kumwambia anyamaze, na wewe unapata breakthrough katika maombi. Wakati mwingine tunapoingia katika maombi tunapatwa na mawazo, kwa nini Mungu anisikii? Pengine ni maombi, ni madhambi hizi, pengine ni mambo yale. Shetani anaanza kukoroga mawazo yako, lakini Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu anajua udhaifu wetu. Wakati mwingine, wandugu na wadada, si kupenda watu wanapenda kuingia katika mashida. Wakati mwingine, wakati hakuna mtu ambaye uinvite majaribu ya shetani. Hakuna mtu uinvite majaribu ya shetani. Hapana, shetani kila mara yuko tayari atukoseshe, lakini naye Mungu ambaye anajua udhaifu wetu, ya kwamba shetani wa kiroho hatuwezani naye, akatutumia Yesu. Yesu naye akatuachia Roho Mtakatifu wa ndugu na wadada. Haleluya. Huyo ndio anayetusaidia. Biblia inasema nini? Anatusaidia katika udhaifu wetu. Hakuna mtu, nisikize vizuri, hakuna mtu uomba Mungu katika udhaifu wake, na hakuna mtu uomba Mungu kupitia hekima yake. Ya kwamba kuna wale wa max 10 out of 10, kuna wale wa max 5 out of 5, kuna wale wa max 2 out of 10. Kwa hivyo wale wa max 2 out of 10 wanavuta mikia mbele za Bwana. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi wote tunapokea neema, sababu sisi wote Bwana anatujua, anajua kule tumetoka, anajua kule tumepitia. Usidanganywe na shetani, you are weak ndiposa ulipitia mambo haya, you are weak ndiposa ulipata majaribu haya. Hapana, Roho Mtakatifu kazi yake ni kutusawasisha mbele za Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ukijua hii, utakuwa ukisimama mbele za Mungu ukiwa na amani ya moyo. Praise the name of the Lord. Zaburi 17 na mstari wa 3. Nilisema ni mambo matatu. I think hii ni ya tatu ama ni ya pili. Okay, whichever. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba umenijaribu moyo wangu, umenijia usiku, umenichunguza usione neno, nimeinua kinywa changu kisikose. Niruhusu nisome Kiingereza. Zaburi 17 verse 3. Thou hast proved mine heart. Thou hast visited me in the night. Thou hast tried me and shalt find nothing. I am purposed that my mouth shall not transgress. But the point is this: thou hast proved mine heart. Kiingereza ni tafsiri Kiingereza. It is God who proves what is in your heart. Ukweli wa moyo wako, hata wewe hauko nao wote, uko na Mungu. Hata wale wamekuzunguka hawamo. Usikubali kuwa blamed na watu na mashetani. Amen. Si mwanzo nilizungumza mambo ya mapepo, uweka watu uongo, wanaongea uchawi. Usikubali uchawi wa watu waongee mbaya juu yako ama wakuweke chini. Na saa ingine wanaweza kuweka chini na mahubiri. Unaenda unasikia mahubiri, unasikia ni kama umepungukiwa. Haujapungukiwa. Unasikia mtu anatoa ushuhuda, anaongea mambo, unasikia ni kama uko chini. Haujapungukiwa na hauko chini. Roho Mtakatifu kazi yake anatembea na kabiro kupima roho zetu, na yeye ndio amebeba haki yetu. Kama vile malaika alimwambia shetani, sitang'ang'ana na wewe. Ule Mungu aliokoa Musa, ule Mungu aliita Musa akukemee. Hata na wewe nasema hivyo katika jina la Yesu. Mungu aliyekuita, ile damu iliyokuosha, hiyo ndio inakusimamia. Haleluya. Unajua ndugu na wadada, tunapatikana mbele za Bwana ama tunapokea majibu ya maombi yetu kwa sababu ya utakatifu wa Mungu. Mungu anatujibu kutokana na utakatifu wake. Haleluya. Na pia tuna maombi yetu tunajibiwa kwa sababu ni Mungu, ni Mungu wa haki. Tunajibiwa na Mungu ambaye ni Mungu wa haki. Hana mapendeleo. Hawezi kusikia shetani, hawezi kufanya nini.
Yeye ana roho wake, ana roho wake. Roho wa Mungu ni roho wake. Yeye ndio upima. Haleluya. Na kwa sababu alimtoa mwanaye wa pekee, mwanaye akasema njooni kwangu wewe msumbukao. Tumekuja kwake sababu hatujiwezei sisi wenyewe, na yeye ndio alitutisha mizigo. Haleluya. Kwa hivyo tuna haki. Tuna haki ya kupewa na Mungu. Na haki yetu ya kupewa na Mungu inatoka katika moyo wake wa upendo aliyouthibitisha kwa kufa, kutoa Yesu akafa msalabani. Isaiah 53 verse 10 inasema nini? Isaiah 53, ilimpendeza Mungu, nitaiquote tu. Ilimpendeza Mungu kumtoa Yesu. Haleluya. Wakati Yesu alikuwa anateseka pale msalabani, Mungu ni kama alikuwa amefurahia. Na translate Kiingereza, it was the pleasure of God. Ndio Biblia zingine inasema, lakini wacha nisome Kiingereza, Kiswahili inasema, lakini Bwana alirithika. I like that. Kumchimbua, amemhuzunisha. Kumchimbua Yesu, amemhuzunisha Yesu. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Alipokuwa anafanya nafsi ya Yesu kuwa dhabihu ya dhambi zangu, alifurahia, alirithika. No matter how weak, I mean, yes, no matter how mdhaifu ningekuwa, ati kuna mambo siwezi kuyatimiza, ati kuna mambo sijui. You know, are you with me? Mbele za Bwana ni mambo yangu yamejaa, haki yangu imejaa. That's what I'm trying to say. Hakuna kupungukiwa, kwa sababu Bwana aliona udhaifu wangu, akamtoa Yesu, akakubali achimbuliwe. Isaiah 53 verse 10, akakubali aumie ili mimi niweze kujazwa neema yake. We are not celebrating the dead Christ, we are celebrating yeye aliye mkono wa kuume wa Mungu Baba, yeye ambaye ametukubalisha tuitwe wana wa Mungu. Hivi tulivyo akatuita, hivi tulivyo akatukubali, vile tunatuona alitukubali. Hatuhitaji mapendekezo ya mapepo ama mapendekezo ya watu, sababu yeye ndio alitufia msalabani, yeye ndio alilipa gharama. Isaiah 53 verse 10, Mungu akalipa gharama kwa sababu ya udhaifu wako. Na leo Roho Mtakatifu anakuhudumia kwa kutembea katika maisha yako, anapima udhaifu wako, anakusaidia katika udhaifu wako. Biblia inasema nini? Anakuombea, sababu wewe hujui kuomba. Hii maombi unaomba hapa ni kitu haujui pengine vile unaomba, lakini nataka uwe encourage ya kwamba hauko peke yako, hata Roho wa Mungu anaomba pamoja na wewe. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, hata Roho wa Mungu anatusaidia kuomba. Haleluya. Saa ingine unaweza sikia ndugu akiomba pale, unasikia vile ameenda kwa lugha rapaka raba, amepasua, unasikia kama niko nyuma. Hauko nyuma. Hauko nyuma. As long as you are here in the sacred place, in the presence of God. Unaweza kusema, oh, mimi sijui dini yangu, hawasemagi na lugha, sijui nini. Hapana, haki yako iko na Mungu. Biblia inasema ni katika Warumi, Mungu anajua udhaifu wetu. Hallelujah. You know, I feel very wonderful. I mean, I feel ati Mungu mwenyewe alilipa gharama ya udhaifu wetu. Ati mpaka mapepo hayawezi ongea Mungu akiongea. Malaika akasema, wewe Mungu wangu akukemee. Hata leo nasema mapepo Mungu wangu ayakemee. Yale ambayo ujaribu kuprove that I am nobody, ya kwamba siwezi kubarikiwa, ya kwamba siwezi kuinuliwa, ya kwamba ndugu na dada hawezi kupata breakthrough, ni uongo. You will get. Yale mapepo yanajaribu kusema ya kwamba oh, hii maombi unaomba sana itatusaidia na nini? Itakusaidia. Imesaidia wengi, hata wewe itakusaidia, hata mimi itanisaidia. Hallelujah. Tunaongea na Mungu aliye hai. It's not by power, it's not by might, but by the Holy Spirit. Yeye ndio anatutetea. Yeye ndio alilipa gharama. Mungu wetu alilipa gharama. Isaiah 53:10 alilipa gharama ili aone uzao wake ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwa Yesu. Hallelujah. Ati mapenzi ya Bwana ya Mungu hufanikiwa mikononi mwa Yesu. Na huyo ndio Yesu tuko na yeye. Na huyo ndio Yesu alisema chochote mtakachoomba katika jina langu. Haijalishi unaomba na kikwenu. Unajua saa ingine tunafikiriaga ukiomba na Kiingereza ukimwitaga God, God, God. Ati sasa ndio atasikia? Hapana.
Unajua watu wengine wanatuleteaga siasa sana. Ati lazima tuombe sijui na lugha gani, sijui tufanye nini. Hapana, wandugu na wadada. In the sacred place kuna neema inakushughulikia katika udhaifu wako. Maybe maombi unayoombea jambo hili hauombi kikamilifu sababu haujui mipango ya shetani, because you are a human being. You don't know why you are going through those things you are going through. You cannot even know and you will never know. Lakini unaposema na tuombe, mbingu yote inasimama na wewe. Roho Mtakatifu anashuka, anajua mpaka mawazo ya mapepo, anaanza kuyashughulikia katika udhaifu wako. Usijidharau ndugu na dada, usijidharau. In the sacred place kuna neema ya kutetewa na Roho wa Bwana, kuna neema ya kusaidiwa katika udhaifu wetu. Nataka kukuambia kwamba sasa maombi ukishaingia in the sacred place, si yako peke yako, ni yako pamoja na Roho wa Mungu. Huyu Roho wa Mungu ni nani? Ni Roho wa Mungu wa Mungu, Roho wa Mungu. Hiyo ni kusema maombi yako si yako peke yako, ni yako na Mungu. Na kama ni yako na Mungu, ni pepo gani atazuia Mungu akupee kile unahitaji? Hata leo katika jina la Yesu, maombi yako yamejibiwa. Yamejibiwa kashkash hapa hapa. Oh, hallelujah, yamejibiwa. Si wewe unalipa. Isaiah 53, Mungu alilipa alipomtoa Yesu. Biblia inasema nini? Alirithika kumchimbua, akamhuzunisha huyu Yesu ili wewe upate breakthrough. Inua mkono wako, shukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Asante kwa kunifia msalabani. Asante kwa kulipa deni. Asante kwa kulipa deni. Asante kwa kulipa deni. Asante kwa kulipa deni. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Warumi 8:26 nasema, and in the like manner the Spirit also helpeth our infirmity, for we know not how to pray as we ought. Hatujui kuomba na level ile tunatakikana, lakini inua mkono, sema asante Yesu. Anasema, sema kwa nguvu, asante Yesu kwa kunisaidia katika udhaifu wangu. Katika maombi haya unanisaidia. Roho wako Mtakatifu anasimama na mimi. Hallelujah. The Bible says hapo hapo, but the Spirit maketh intercession for us. Wewe ndio naomba, lakini Roho anakuombea. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nataka kwenda sehemu nyingine, kazi nyingine. In the sacred place, Mungu, wale ambao kaa pahali hapo pasiri, Mungu always will change their circumstances, zile wanapitia, mambo ambayo shetani ameandaa. Shetani ndio mkubwa wa corruption. Anaenda mbele yako, ana corrupt maisha yako. Hallelujah. Umefanya mambo mazuri, shetani anaweka wivu watu wengine. Umekamilisha kazi ya Mungu. Watu wengi wameniambia kila wakati nikijiinvolve na kazi ya Mungu napata mapigo. Kila mara nikitoa pesa zangu napata mapigo kwa pesa. Hiyo mtihani lazima upite. The Bible says when you shall know the truth, the truth shall set you free. Utakapojua ukweli, ukweli utakuweka huru. Hauwezi kutumikia Mungu na malipo iwe ni ya kipepo. It doesn't work. It is not godly. It is not godly. Na lazima wandugu na wadada to graduate kwa imani. To graduate kwa imani. Ati hatuwezi kuja maombi Mungu atulipe na mabaya. Hatuwezi kuja maombi Mungu atulipe na machozi. Kuna hadithi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza chapter 19, baada ya Elijah kuitisha moto kutoka juu mbinguni ukachoma madhabahu, ukaaibisha madhabahu ya Baali. Immediately Mfalme Ahabu alipoenda nyumbani akaambia bibi yake, alikuwa ni mkuu wa mapepo. Biblia inalinganisha Jezebeli Na shetani. Alikuwa shetani incarnate. Alikuwa ni bibi ya mtu, lakini alikuwa so possessed na mapepo mpaka anakuwa kama pepo yeye mwenyewe. Na Biblia inamuita yeye ni pepo. Yeye ni shetani, Jezebel. Alipoambiwa akaapa, kutoka mstari wa kwanza pale akasema sitakula na sitakunywa. Yes, sitakula na sitakunywa mpaka nione Elijah nimeng'oa kichwa chake, nimekata kichwa chake. Habari hii ilipomfikia Elijah, Biblia inasema ya kwamba Elijah akashikwa na hofu. Elijah, ninaangalia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza chapter 19. Akashikwa na hofu, akashikwa na uoga. Kumbuka jana tu ndio alifanya kazi ya kumpendeza Mungu. Kumbuka jana ndiko ambapo alifanya mambo yaliyofanya watu wageuke, wamgeukie Mungu. Akashikwa na hofu, akashikwa na uoga. Na Biblia inasema ya kwamba akatoroka. Akatoka maeneo hayo akaenda katika desert. Safari ilikuwa ya siku kadhaa. Na Biblia inasema ya kwamba sababu ya huo uoga alipata shida sana. Hakukula, hakukunywa. Sababu unaona aliogopa akatoroka kwa haraka. Sidhani kama alikuwa na wakati wa kuchukua chakula ama maji. Akafika mahali Biblia inasema ya kwamba akalala. Lakini kabla hajalala akaambia Mungu, mimi nataka uchukue maisha yangu. Nataka kufa. Mstari wa 4 na wa 5. Akasema nataka kufa. Na baada ya kusema nataka kufa akalala. Lakini tunashukuru Mungu, malaika akashuka, akatumwa na Mungu, akaambiwa enda kwa Elijah, yuko mahali fulani, desperate, amevunjika moyo, anataka kufa, mpelekee ujumbe. Mungu anajua situation yako. Wale ambao wamefunikwa na neema ya the sacred place, it doesn't matter which situation you are. Unajua Elijah, wengine wote walitoroka, akawachwa mtu ambaye alijificha katika mahali pasiri. Elijah alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe, lakini Mungu alimuona. Nikasema Mungu huwa anakuona. Mungu anaona kila mtu wetu, ile situation anapitia. Yes, anajua shida ya mioyo yetu, anajua hofu zetu, anajua matisho, anajua vile tumeumia, anajua vile familia zetu zimeumia, anajua vile watoto wetu wameumia, anajua bwana yako vile ameumia, anajua vile mke wako ameumia, anajua. You know, sometimes sababu ya uchungu, I mean, udhaifu wa mwanadamu, limit of a human being, mambo kama haya yakija, unasikia uko hawezi kuendelea, unasikia kama ni kufa unakufa. Na mimi nakwambia hata at that point Mungu anakujua. Akamtumia malaika, akamuuliza unafanya nini hapa? Akasema mimi nataka kufa sababu watu wamemwacha Mungu. Malaika, mstari wa 6, malaika akamwambia mstari wa 5 mwisho, malaika akamwambia inuka ule na unywe. Alipoamuka akaangalia kando, akaona mkate. Malaika amemletea mkate na keki ama raisin na maji. Akala akanywa tena akalala tena. Kile nataka kukuletea ni mambo mawili matatu ya kwamba haijalishi unapitia mambo gani, Mungu hawezi kukuacha. Ya pili, lazima Mungu atakupea provision. Hata saa ile unajisikia yuko mbali sana na Mungu, lazima Mungu atakuandalia njia ya survival yako. Wale ambao wanakaa katika uvuli wa mwenye enzi, hakuna wakati Mungu huwaachilia. Kama vile hakuachilia wana wa Israeli jangwani, hakuachilia Elijah siku ya shida. Si ametoka kufanya kazi yake.
God is concerned with your life. Na usije ukanyamaza ukasema Mungu amenisahau. Hajakusahau. Kuna point fulani utafika, Mungu atashuka na mkate wako na maji yako na message yako. Hallelujah. Yes. Wandugu na wadada, unaweza enda miaka mingi na masiku mengi ukiona ni kama Bwana alisahau na wewe. Hakuna wakati Mungu usahau na mtu. Najua watu wetu wana manyimbo zingine wanaimbaga, Bwana usinisahau, Bwana unikumbuke. You don't need to remind him. You don't need to remind him. Elijah did not have to remind God that he's in the wilderness. Hata hakuomba Mungu, yeye alikaa chini akasema wacha niku. Kumbe Mungu alikuwa pale pamoja na yeye na provision yake, msaada wake wa karibu ulikuwa hapo. Wandugu na wadada, kile ambacho naleta cha tatu ni ya kwamba in the sacred place, kama Mungu hajamalizana na wewe, hawezi malizana na wewe. Elijah akaambiwa sijamalizana na wewe, no matter what you have gone through, amuka ule na unywe, sababu safari ni ndefu. Amuka. Mara tatu akaambiwa amuka ule na unywe, enda ukamwagie mafuta Elisha, enda ukamwagie mafuta Jehu. Akaambiwa kuna anointing tatu nataka assignment ya anointing tatu nataka ufanye. Moja, kuanoint mnabii Elisha. Ya pili, kuanoint jemadari Jehu, na ingine kuanoint mfalme. Na saa hiyo ndio saa ile anasikia yuko chini, saa hiyo ndio anasikia amevunjika, kwa sababu katika mahali hapa pasiri Mungu udili na watu wake na njia ya kimaajabu sana. Na kama kazi yako haijakwisha, haijakwisha, na hakuna mtu anaweza kuikatisha. Iwe ni taabu, iwe ni shida, hakuna mtu anaweza kuikatisha, wandugu na wadada. Nimekuja kuwaambia ya kwamba wandugu na wadada, ya kwamba unaweza kuwa unapitia mambo mazito, lakini Bwana lazima ata intervene katika ubaya huo, katika hasara hiyo, katika majaribu hiyo, mambo mazuri yatokee. Oh, hallelujah. Nimesema hallelujah. Bwana hajamalizana na wewe brother. Bwana hajamalizana na wewe dada. There are better assignment than za kung'ang'ana na watu mlima wa Karmeli. Big privilege. Go and anoint the prophet, the jemadari, yule ambaye atakuja kuua Jezebel. Go and anoint mfalme. Oh, hallelujah. That was a better assignment and a bigger assignment than ile ya kukimbizana na mapepo ya Jezebeli. So God has not finished with you. This is the secret of the sacred place. Mungu anakuwaga na siri zake za maisha yako ambayo usipojitoa bado ni yako. Ni yako na hakuna mtu mwingine atapokea. This is the secret of the sacred place. Siri za mahali pa siri ni ya kwamba Mungu anakuaga na mambo yake ameweka juu ya maisha yako. Hata ukiona ni kama umefika mwisho, kumbe anakuandalia mambo makubwa. Hata leo wale wamekuja Mizpah maombi, wale wanaomba wakiwa manyumbani, pengine mtu anaona maisha yamefika mwisho. Haijafika mwisho. In the sacred place maisha hayafikagi mwisho. Hata ukifa kutoka katika mwili huu unaingia mwili mwingine mzuri. Those who dwell in the sacred place hawafikagi mwisho. Lazima Mungu atakuwa na a next agenda better than the former one. I believe it in Jesus' name. Hata kwako brother, hata kwako dada, God has a better agenda. Take it from me. Take it from this altar. Take it from God. He has a better agenda. I'm bringing you the word of God. I'm bringing you the truth of the word of God. There is a secret that works in the sacred place. Heri ambao wanaingia katika the sacred place, wanangojea Mungu huko. It doesn't matter. I repeat myself. It doesn't matter where you have been, what you have been going through. But my God has an agenda better na uchungu ule umepitia. Hallelujah. A better agenda. Ukitoka hapa utakutana na mambo mazuri. Mtu mmoja alikuja hapa Mizpah, alafu akaletwa na ule alikuwa hapa pastor kwa ofisi yangu. Akaambiwa ya kwamba, nikaambiwa kwamba huyu ndugu amekatalia hapa sijui siku ngapi, sijui ilikuwa mwezi ama kitu kama hicho.
Na anasema hata haendi nyumbani. Sasa nikamuuliza kwa nini huendi nyumbani? Akanihesabia mashida zile alipata, alipata nini? Mpaka bibi akatoroka, mali yake ilichotwa na kwa bank nini, bibi akamwacha, mambo mingi, nyumba yake ikauzwa. Akachukua vitu twake tulitoshea ka carton, akakuja nato hapa. Kwa hivyo alikuwa anakaa tu hapa. Sasa nikamwambia unataka nini? Akasema mimi pastor nataka kukufa, nitakufia hapa Mizpah. Nikamwambia hakuna makaburi Mizpah. Nikamwambia huwezi kufia hapa, utakufia hapa alafu tufanye nini? Nikamwambia hivi, rudi nyumbani, umeomba ya kutosha, ama umekaa mbele za Mungu ya kutosha, Mungu atakutana na wewe. After many months niliona mtu kwa ofisi yangu ana smile mpaka ninaona ile ya 32. Simujui, simuelewi. Akaniambia, Pastor, ni mimi nimekuja kushukuru. Uliponifukuza niende nyumbani, ulisema nitakutana na Mungu nyumbani. Nilikutana na Mungu. Hata bibi amesharudi, mali yangu ime... Amen. Nataka kukuambia, I'm talking what I know God does. God has a better plan for you. Elijah alitaka kufa, lakini uzuri alitaka kufa in the presence. Na Mungu hakukuwa amemalizana na yeye. Hata wewe hautakufa in the presence. Kwa in the presence hakuna makaburi, hakuna watu wanakufaga, tunaishi milele. Usivunjike moyo, Mungu ni wa upande wako. Haleluya. Hiyo si amen mzuri. Sidhani kama hata mbinguni inakuwa appreciated. Praise the name of the Lord. Zaburi, nitamaliza na two scriptures. Moja ni Zaburi 84 verse 6. Blessed is the man whose strength is in thee, in whose heart are the highways to Zion. Passing through the valley of the weeping, or the valley of Baca, they make it a place of spring. Yes, the early rain covereth it with blessing. They go from strength to strength. Every one of them appeareth before God in Zion. Hebu tusome na Kiswahili. Did you get that? Yes. Wapitao katika bonde la baraka hulifanya kuwa chemichemi. Lakini ya Kiingereza nasema nini? Wapitao katika bonde la kilio. Si ndivyo? Hizi Biblia zingine mwache kutumia. Zinageuza raha yetu ya lugha. Kuna Biblia nyinyi vijana wa kompyuta huko nyuma, Mungu awape neema. Mweke mabiblia zile zinaongea vizuri. Wapitao katika bonde la machozi, nimeweka hiyo. Hulifanya hilo bonde la machozi kuwa chemichemi, na mvua ya mvuli hulijaza baraka. When they pass through that valley of Baca, it's called the valley of tears. Okay? Hawa watu uligeuza hilo bonde la machozi kuwa bonde la chemichemi, na wanakosa mvua ya mvuli kuanza kunyesha hapo hapo ambapo hapangenyesha mvua. Wacha nikuambie ndugu, now I must start to preach one more time. Nikuambie haujaanza bado. Unapopitia hiyo bonde la machozi, wewe ambaye unaishi katika siri ya Bwana, unageuza hiyo situation. Hiyo nyumba yako wewe ndio unaigeuza. Hao watoto wako ndio unaigeuza, huyo mke wako ndio unageuza, huyo mume wako ndio unamgeuza. Unapovumilia na kukaa, shida hiyo ya economy unapitia, wewe ndio utageuza. Hiyo nyumba ambayo haijapatikana mtu amebarikiwa, wewe ndio wa kwanza kuweka milioni kwa mfuko. Wewe ndio wa kwanza kuendesha gari hiyo nyumba. Wewe ndio wa kwanza kujenga nyumba kubwa hiyo nyumba. You shall turn around the valley ya machozi kuwa valley yenye chemichemi ya baraka. Ninakunenea hizo baraka kama vile Biblia inavyosema, in the name of Jesus. Hallelujah. What you are going through, hii maombi imekuja ni ya kuturn around misingi ya familia yenu, misingi ya kwenu ambayo haijafanya kazi, sasa itafanya kazi. Utachimbua na kuharibu misingi yote mibaya. Huduma yako sasa ndio unaiturn around. Unapoingia katika siri, heri ambao wanakaa katika uvuli wa mwenye enzi, mahali pa siri. Oh, hallelujah. Wana turn every bad circumstances, wanaigeuza. Unapopitia majira hayo ya shida, unapopitia katika jangwa ya maisha, Wandugu na wadada, you are turning around every bad circumstances. Leo katika jina la Yesu nanenea circumstances hizo in the name of Jesus na kuziambia in the mighty name of Jesus. Huyu ndugu amekuja maombi, huyu dada amekuja maombi. Tuko hapa Mizpah to turn around all those circumstances in the mighty name of Jesus. Heri ambao wanatembea katika siri ya kivuli cha mwenye enzi. Leo katika jina la Yesu nasema turn around hiyo valley ya shida, hiyo valley ya taabu, hiyo valley ya kilio. Leo katika jina la Yesu, nyinyi mapepo ya taabu, nyinyi mapepo ya shida, tuko hapa tunapitia hii valley. Lazima valley itatoa maji, mvua ya mvuli itaanza kunyesha in the mighty name of Jesus. Hiyo valley itageuzwa iitwe valley ya baraka. Maisha yako yataishwa maisha ya baraka in the mighty name of Jesus. Oh, nyumba yenu itaishwa nyumba ya baraka. Watoto wako wataishwa watoto wa baraka. Biashara yako itaishwa baraka ya baraka. I mean, biashara ya baraka in the name of Jesus. Rapaka raba. Hata wale wana watch katika television, unaweza kuwa unapitia katika bonde la uvuli wa mauti. Bwana hata kuachilia. You shall change that valley in the mighty name of Jesus. Wale wana watch katika television, pengine ni wewe umemlilia Bwana, haujui ufanye nini, haujui ufanye nini. Kilio chako kinageuza hiyo valley kuwa valley ya rotuba ya Bwana. Hiyo valley inakuwa change in the mighty name of Jesus. Hiyo jangwa katika jina la Yesu inageuzwa, inageuzwa, inaanza kublossom, inaanza kublossom. Katika kitabu cha Isaya inasema ya kwamba hiyo valley ita blossom. Leo naitangazia, ewe bonde wa jangwa, ewe bonde wa jangwa ya maisha ya dada, ewe bonde ya jangwa ya maisha ya ndugu, kutoka siku ya leo, kutoka siku ya leo, kutoka siku ya leo, kutoka siku ya leo, utusikie tukiwa hapa Mizpah mbele za Bwana, chini ya uvuli wa mwenye enzi, chini ya uvuli wa mwenye enzi, utusikie in the name of Jesus. Tunasema bonde, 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 pata masikio, pata masikio, pata masikio, pata masikio. Enyi milima, pata masikio, pata masikio, pata masikio, na musikie. Enyi taabu na shida, pata masikio, sababu si ndio tunaishi katika uvuli wa mwenye enzi. Sisi tunaishi katika mvuli wa mwenye enzi. Tunapopitia katika bonde yoyote ya shida, tunaigeuza in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kanisa lako linapitia bonde, bonde la shida, bonde la taabu, linapitia katika bonde la umasikini, bonde la umasikini. Wewe unapitia katika bonde la kukosa matumaini. In the mighty name of Jesus, hilo bonde utaligeuza, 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 utaligeuza in the mighty name of Jesus. Kwa nyinyi wote mlio hapa Mizpah, leo natangazia bonde zenu, bonde zenu, bonde zenu, bonde zenu. Kila bonde na isikie kuna mtumishi wa Bwana anaishi katika uvuli waliye hai. In the name of Jesus, in the sacred place, siri za nguvu za Bwana zianze kufanya kazi, zianze kufanya kazi, zianze, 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 zianze. Rapaka raba. Pokea neema yako, pokea neema yako unapotangazia bonde lako, bonde lako, liambie nimekuja, nimekuja. Roho Mtakatifu yuko pamoja na mimi. Lazima utatoa, lazima utatoa mazao, mazao. Kila jangwa, iambie jangwa, jangwa, utatoa mazao. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Isaiah 35 verse 1. Isaiah 35 verse 1 tunaomba nayo. Rather we are making some declaration. Isaiah 35 inasema, nyika na mahali palipo ukiwa Patafurahia na jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Kumbuka pale tulisoma Psalms, unapopitia bonde la machozi, sasa hili bonde la shida lililokauka, maisha hayana matumaini. Oh yes, hallelujah. Litafurahia. Jangwa hilo lazima litafurahia, litashangilia na lazima lichanue. Hakuna mtu bonde lake, jangwa yake haitachanua. Your desert will flourish. It shall flourish. It shall flourish. It shall flourish. I make a declaration in the name of the Most High God, in the mighty name of Jesus. Kila jangwa mtu anapitia, namba moja, hakuna mtu wetu atakufia jangwani. Na hilo jangwa naiambia release neema na baraka za huyo ndugu in the mighty name of Jesus, ya huyo dada in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Ewe jangwa, anza kuchanua. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanon, utukufu wa Karmeli na Sharon. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu, si wa Mungu wao. Lazima wataona ukuu wa Mungu wetu. Litachanua, litachanua in the mighty name of Jesus. Anza kushukuru Bwana. Enda nyumbani ukiwa na tabasamu, enda ukiwa na matumaini. Utakutana na jangwa lililochanua. Kule uliwacha kumebomoka, utakuta kumechanua. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Anza kufurahia matendo ya Roho Mtakatifu. Wale ambao wanakaa katika uvuli wa mwenye enzi, wewe ni mmoja wa kukaa katika uvuli wa mwenye enzi. This is your benefit. This is your benefit. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You know, I don't have to call you here. All of us, we are beneficiary of this grace. All of us. All of us, including me, we are beneficiary of this message. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.